Dwayne Michael Carter Jr. amezaliwa tarehe 27 Septemba 1982. Ni mshindi wa tuzo za Grammy akiwa kama rapa wa muziki wa hip hop kutoka nchini Marekani. Anafahamika zaidi kwa jina lake la kisanii kama Lil Wayne. Alizaliwa na kukulia mjini Holgrove, karibu kidogo na mji wa New Orleans nchini Marekani, kwa jimbo la Louisiana. Akiwa na umri wa miaka 11 tu akakutana na Brian Williams, rapa na ndio mmiliki wa studio za Cash Money Records. Baada ya makutano hayo, Wayne akarekodi rap fulani hivi kama mieyusho katika studio ya Williams kwa kutumia chombo maalum cha kuweza kujibu wakati unachana. Sasa kwa bahati nzuri, mchano hiyo ikamwacha hoi sana mmiliki wa studio za Cash Money Records wakati huo. Aliwahi kuhudumu kama mmoja wa wanakundi wa kundi la Hot Boys miaka 99 mpaka 2004. Na pia Lil Wayne anamiliki lebo yake ya Young Money ambayo akiwa na wasanii kama Nicki Minaj, Drake, kina Tyga na wengineo aliweza kuintroduce back in time in the game. Ni kama vile nimekuweka kwa mstari na hujui nini kinachofuata. The truth is, leo tunaizungumzia ngoma ya Leo tunaenda kujadili wimbo wa kwake Lil Wayne Mirror akiwa amemshirikisha Bruno Mars. Kwenye wimbo huu Lil Wayne azungumza na taswira yake. Katika maisha upo wakati ambao hukaa peke yake na kuangalia alipotoka, alipo, nini mustakabali wa maisha. Utajiuliza maswali mengi na yaliyo na majibu, maswali mengi yasiyo na majibu. Pia zipo nyakati utajikataa, zipo nyakati utajikubali. Utahisi kusalitiwa, utahisi kukubalika, utahisi kutengwa, utahisi kuchukiwa. Wakati fulani unaweza kujikatisha tamaa mwenyewe, wakati mwingine ukawa mfariji wa wewe mwenyewe. Wakati kama huo unamkuta Lil Wayne akijitazama katika kioo, na hiki ndicho anazungumza anapojitazama. Anaanza kwa kusema utangulizi. With everything happened today, you don't know whether you are coming or going, akimaanisha pamoja na yote yanayotokea sasa, haijalishi unahisi kujipata au unahisi kupoteza, upaswi kukata tamaa. Mstari huo unasaidiwa na mstari unaofuata usikiako akisema you think that on your way, life line up on the mirror, don't blow it. Pamoja na kuhisi hivyo, hapo kuna fumbo.
With everything happening today, you don't know whether you're coming or going, but you think that you're on your way. Life lined up on the mirror, don't blow it.
Akifananisha maisha ni kama madawa ya kulevya, mfano wa cocaine zinapokuwa juu ya kioo, lifeline up on the mirror. Ukivuta kwa nguvu unaweza ukajipoteza, kumaanisha hata maisha kuna vitu hupaswi kuviforce, lazima vinaweza kumletea shida. Line au line up blow ni baadhi ya lugha zinatumika sana hasa kwa wauzaji na watumiaji wa madawa ya kulevya. Wapenzi wa mziki wengi sana wa rap, nadhani mmesikia maneno haya mara nyingi. Hata 2016 rapa Isaiah Rashad kwenye ngoma yake ya Stuck in the Mud anasema I was going too hard, I was 16 and shit, take a line baby, speed up your mind baby. 2018 Lil Pump katika ngoma yake ya Love It akiwa na Kanye West, me and Smoke Pop speaking, me anasema me and Smoke Puppy sipping drink oh fuck take lines. Nilijaribu kuelezea maana line kwa mfano ili twende sawa, lakini kichwani mwako kumbuke hapa ni Lil Wayne anaongea na taswira yake anaiona kwenye kioo, hivyo tafsiri halisi ni yeye anajiasa na kujipa moyo. Verse inaanza kwa Lil Wayne, anaanza kwa kuvuta pumzi, anaendelea Look at me when I'm talking to you. You look at me but I'm looking through you. Nitazame mimi ni ngapo na wewe. You look at me, unanitazama. I'm looking through you. Hapa Wayne anatupa tafsiri ya kuwa kioo kinaonyesha anavyoonekana, lakini yeye hatizami kioo ili kuona anavyoonekana tu, bali anamtizama Lil Wayne mtu na yale yote anayobeba na sio taswira yake peke yake. Anaendelea, I see blood in your eyes, I see love in disguise.
Look at me when I'm talking to you. You looking at me, but I'm looking through you. I see the blood in your eyes. I see the love in disguise.
Utaona mstari uliopita Aliposema "I'm looking through you", kwa kuwa alichokuwa anaangalia katika kioo zaidi ya taswira ya nje tu, na ndio maana anaiambia taswira yake, naona damu machoni pako, kumaanisha anajiona akipitia magumu. I see love disguise, sioni upendo juu yako, anaendelea kuiambia taswira yake kupitia kioo. So see the pain hidden in your pride, I see you are not satisfied. Naona maumivu makali yaliyo ndani na najua huridhishwi na haya yote. And don't see nobody else, I see myself. Kwa maana pamoja na maumivu yote haoni msaada wowote, anajiona yeye peke yake tu.
I see the pain hidden in your pride. I see you're not satisfied. And I don't see nobody else. I see myself. I'm looking at the
Mirror on the wall, here we are again.
Yeah.
Through my rise and fall, you've been my only friend.
Yeah.
You told me that they can understand the man I am. So why are we here talking to each other again?
Chorus ya nyimbo hii inatuambia, "Mirror on the wall, here we are again. Through my rise and fall, you have been my whole friend. You told me that they can understand him, the man I am." Lil Wayne anaongea na taswira yake kupitia kioo kilichopo katika ukuta, kwa kuwa pamoja na magumu yote anayopitia, kupanda na kushuka, wewe pekee ndio umebaki kama rafiki yangu, na ukanisisitiza kuwa dunia itanielewa hivi nilivyo, napaswa tu kujikubali. Kilichotokea ni kuwa sio kwa mara ya kwanza kwa Lil Wayne amekuwa akijiuliza haya yote na kujipa moyo, lakini anahisi pengine amekuwa akijidanganya, mbona amerudi kujiuliza maswali yale yale wakati ule ule. Ndipo mstari unaofuata anasema, "I see the truth in your lies, I see nobody by your side, but I'm with you when you are all alone, and you correct me when I'm looking wrong."
I see the truth in your lies. I see nobody by your side. But I'm with you when you're all alone. And you correct me when I'm looking wrong.
Hivi unajua hapo akiwa katika hali ya kujifariji, mstari akimaanisha kuwa pamoja na kuwa unahisi unadanganya, taswira yake katika kioo akimaanisha, lakini unaweza kuona ukweli katika uongo wako, ya kuwa ni kweli una mtu upande wako ambaye ni yeye pia, lakini mimi nipo na wewe na usichoke kunisaisha pale ambapo utaona nakosea, akimaanisha kwa kuwa hana mtu wa kumkimbilia, hivyo hana budi kupiga moyo wake konde na kusimama akiendelea kusaisha makosa yake. Anaendelea kwa kusema mstari unaofuata, "I see the guilt beneath the shame, I see your soul through the window pane." Yani naona ukiona aibu na kujihisi mwenye hatia, naona vile roho yako ikiwa imepondeka pondeka mfano wa chupa. I see the scars that remain, I see Wayne. Natizama pamoja na makovu yaliyopo, bado namuona Lil Wayne.
I see the guilt beneath the shame. I see your soul through your window pane. I see the scars that remain. I see Wayne. I'm looking at
Kimsingi aonyeshi kufurahishwa na mambo aliyoyatenda hapo kabla, yani anaona ni kama aibu na yanamfanya anajihisi mwenye hatia, ingawa pamoja na hayo yote, pamoja anabakia kuwa yeye na majuto haya anathibitisha katika verse ya tatu ambapo anasikika Lil Wayne akisema,
Looking at me now, I can see my past. Damn, I look just like my fucking dad. Light it up, that smoking mirrors. I even look good in the broken mirror. I see my mama smile, that's a blessing. I see the change, I see the message, and no message could have been any clearer. So I'm starting with the man and the
"Look at me now, I can see my past. Damn, I look like my fucking dad." Tizama nilivyo sasa, nikitazama maisha yangu ya nyuma, sioni tofauti wangu na baba yangu, akionyesha kuwa baba yake hakuwa kama baba bora, mfano wa kuigwa, vipigo kwa mama yake na vitu vingine kadhalika. I even look good in a broken mirror. I see my mama smile, that's blessing. Yani pamoja na mapito yote mabaya, angalau naweza kurudisha tabasamu kwa mama yangu, na hiyo ni baraka tosha. I see the change, I see the message, and no message could be any clear. So I'm starting with money in the mirror. Naona mabadiliko Nimeona ujumbe. Ujumbe upi? Utaelewa hapo anapomalizia kwa kusema "I'm starting with the man in the mirror." Upo msemo maarufu wa Mahatma Gandhi usemao "Be the change you wish to see in the world." Kabla ya kubadili dunia, anza kwanza kuibadili kwanza wewe. Maana ya Wayne anamaanisha hivyo kwenye mstari "I'm starting with the man I see in the mirror", kumaanisha anaanza na yeye mwenyewe. Ukumbuke kila anachokiona katika kioo ni yeye, si hayo ndio yalikuwa anamaanisha sana, na ndio mambo ya msingi kwenye huu wimbo wa Mirror kwa Lil Wayne. Kwa mwanga mdogo ambao nimekupatia, tofauti na vile watu wengi wanafikiri wimbo huu ni wa mapenzi. Ciao, see you next time, man.
Mirror on the wall, Here we are again.
MJ taught me that.
Through my rise and fall, you've been my only friend.
Take them to Mars, man.
You told me that they can understand the man I am. So why are we talking to each other again?